Hello ndugu zangu, leo siku ambayo sio nzuri kwa Watanzania. Leo sio siku nzuri pia kwa waigizaji wa filamu na mashabiki wa filamu. Tumempoteza kaka yetu, ndugu yetu, jamaa yetu Pembe. Pembe ni mwigizaji wa filamu na alikuwa mchekeshaji maarufu sana, maana kwenye game ana miaka karibia 20 na kitu, na alikuwa anaigiza na mzee Senga, ila aliyefariki jamani ni Pembe, yule mzee ambaye alikuwa anabeba kilungu mkononi mwake. Kama ulikuwa unafuatilia filamu zamani sana, ulikuwa akiwa na pacha na Senga. Pembe ni yule ambaye anashika kilungu, Senga ni huyu ambaye mfupi ana kichogo hivi. Kwa hiyo kama unahitaji kupata uweredi zaidi, tazama picha hapo juu. Huyo mzee ndio anaitwa Pembe, na alipata umaarufu mkubwa kutokana na uigizaji wake wa filamu kama mchekeshaji, na pia alikuwa kila unapomuona ana kilungu chake, na kusema kweli alifanya kazi kubwa kubwa kwa Watanzania na alifanya sanaa yake ikatambulika ndani na nje ya nchi. Ila tuzungumze kitu kimoja, leo ni siku ambayo sio nzuri kwa Watanzania, siku ambayo ya majonzi. Serikali watie mkono kwa waigizaji wa filamu wa zamani, kutokana maisha wanayoishi tofauti na kazi walioifanya, sanaa walioifanya ni kubwa, na ukiangalia mapato yanaingia kutokana na wasanii. Basi tuwajali wale wasanii, kwa sababu ukiangalia mzee Pembe, yani kama miaka 20 ameigiza filamu hata 500, yani filamu nyingi, na zimeingiza mapato kwenye serikali na zimewafaidisha watu wengi, matajiri wakubwa sasa hivi kwa ajili ya filamu tu. Lakini wale ambao tunawategemea wapate kile kitu ambacho wanakipambania hawana, wana maisha ya kawaida. Kwa uigizaji wa filamu wa Pembe alitakiwa awe na mafanikio. Nimezungumza haya kwa sababu waigizaji wa filamu wa zamani wengi wengi mafanikio yao madogo, na pia hata waigizaji wa sasa wakubwa sana, lakini mafanikio yao madogo. Tunaomba Watanzania, tunaomba serikali, tunaomba waweke uwekezaji mkubwa kwenye filamu. Sasa hivi filamu zinauzwa kwa bei ya chini. Acha nitoe tathmini kidogo. Filamu ya Tanzania sasa hivi ukienda Kariakoo wananunua kwa shilingi milioni 1, tena imezidi filamu hiyo kubwa, lakini wanatoa shilingi 300,000, 400,000, 500,000. Filamu watu wameigiza, wapo watu 30, watu 20, unampa mtu 500,000. Wanaishi vipi hao? Filamu soko kubwa la Azam wanatoa milioni 1. Milioni 1 filamu watu waliopambania. Kidogo afadhali DSTV wanatoa shilingi milioni 3. Tena milioni 3 hiyo unauza hatimiliki yako yote. Haikuhusu hiyo kazi. Kwa hiyo tunaomba jamani, kwa soko la filamu lilivyokuwa bovu kama hivi, wasanii watazidi kuwa maskini. Tunaizungumza kwa sababu leo ni siku ambayo amelitoka mtu ambaye tunampenda Tanzania, Mzee Senga, Mzee Pembe, samahani kidogo, sio Mzee Senga, Mzee Pembe. Senga yupo hai jamani, Mzee Pembe yule anashika kilungu. Waigizaji wamefanya kazi kubwa haswa wa zamani, lakini haswa wasanii wa zamani wana maisha ya kawaida mno, na mpaka sasa hivi wasanii wengine hawaangaliwi kabisa kwamba walikuwa waigizaji. Kwa hiyo serikali tuwekee kidogo mkazo katika biashara ya filamu. Hii ni sanaa na inaingiza mapato Tanzania, inaingiza mapato nchini. Pia kipindi ambacho kina Kanumba walikuwepo kidogo, Step walikuwa wanatoa kipesa kidogo ambacho kinaridhisha. Step walikuwa wananunua kazi na alikuwa na uwezo wa kugea hela ukafanya filamu yako. Shilingi milioni 2 kafanya filamu, shilingi milioni 1 kafanya filamu. Lakini sasa hivi hakuna Step, hakuna filamu. Tunategemea kwenda kwa vijana tu wa mtaani ambao wananunua filamu za Tanzania. Vijana wenyewe ndo hao wanataka wakupe shilingi 500,000, 400,000 kwa filamu ambayo umehangaika nayo mwezi mzima. Hatuwezi fanikiwa jamani wa Tanzania. Tumpe pole sana mzee Senga kwa sababu alikuwa pacha yake mkubwa sana Pembe. Alikuwa mtu wake wa karibu mno. Mzee Pembe alikuwa kila filamu anaigiza iko na mzee Senga. Kwa hiyo ni huzuni kwake mkubwa kuliko mtu yoyote. Pia tunaweza kuzungumza ni mtu ambaye alikuwa amemzoea sana. Jamani, RIP mzee Pembe. Kiukweli ni huzuni, na kweli ya kweli huwa kweli. Maana yake kwamba mzee Senga, mzee Pembe amefariki kweli. Jamani, nimekosea kidogo. Mzee Pembe sio mzee Senga, nimechanganya sababu hawa walikuwa sehemu moja muda mwingi. Mzee Pembe kweli, sio labda mitandao. Mimi mwenyewe nilikuwa najua mitandao, baada ya kufuatilia vizuri kabisa nikagundua kwamba kweli mzee Pembe amefariki dunia. Jamani, naomba msubscribe, mcomment channel yangu ya Dazeni TV, pia mwache comment. Namba yangu ya simu 0685 100 158. Ninawapenda sana mashabiki zangu, asanteni.
Naitwa Nasi, mtoto wa Mwalimu. Angalia Dazeni TV.
Dazeni TV ni yetu